Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Bwana Mimi Mars, moja kati ya wasanii ambao wametumbuiza kwenye tamasha la mziki mnene Morogoro, ikiwa ni msimu wa pili. Tunaenda kumzungumza naye mambo mawili matatu. Mimi naitwa Ricky, behind the camera iko Monsul. Sister, mambo?
Poa sana za kwako.
Fresh, hongera sana, umepiga bonge moja la show fulani hivi ambayo mimi nimekuwa surprise, unajua. Umejichomoa sana betri sasa hivi Mimi Mars.
Chup, inabidi niwape mashabiki zangu burudani. So yeah, ndio hivyo.
Okay. Sasa hivi kitu gani ambacho kinamfanya Mimi Mars ameonekana kuwa bora zaidi kwenye performance? Kuna ile unajua kuna haya fulani kipindi cha nyuma ilikuwepo, kuna vitu huwezi kuvifanya, lakini sasa Mimi Mars jukwani, wow, umechachuka kweli kweli.
Ni convincewa na madansa wangu niwe nacheza zaidi.
Okay.
So nimekuwa nikifanya mazoezi na ninashukuru kwamba mnaona, si unaona kama hivi nasema nimechachuka, lakini basi ni kuongeza tu vionjo kwenye performance.
Yeah. Okay, Morogoro wameupokea vipi? Moja kati ya mikoa migumu sana kwenye swala zima la performance.
Kabisa, lakini nimeshukuru tumeimba nao, tumecheza nao, tumeenjoy, wote wa Morogoro wana vibe.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mimi Mars, kuna muda huwa unapanda sana jukwani ukiwa na Marioo, muonekana ukiperform Marioo anakuja anapanda naimba verse zake na hivyo anakusupport. Kwa muda kama huu ambao unaonekana umeanza kwenye show, huwa una miss kuona Marioo jukwani?
Hapana, kwa sababu tushapanda stejini tu kama mara mbili nahisi, moja kwa ajili ya Una na moja kwa ajili ya Lala.
Okay.
So sio kitu ambacho kwamba kilikuwa kinatokea mara nyingi kwamba nizoee. So akibarikiwa kuja sawa, akiwa na kazi zake zingine fresh.
Okay. Okay, sawa. Moja kati ya vitu ambavyo Mimi Mars ulishawahi kuviandika kupitia ukurasa wako wa Instagram, uliandika kwamba usisahau kutumia akili na moyo kwa sababu vyote umeumbwa navyo na uvitumie vyote sambamba. Nataka nifahamu kuna siku yote Mimi Mars ulishawahi kutumia moyo wako baadaye ukaja ukajilaumu sana?
Sana, mara nyingi sana tu. Yeah.
Akili inakaa pembeni, hisia zinateka moyo wako.
Bwana we, mambo yanakuwa mengi, wewe haijawahi kutokea.
Mimi nitokea by the way. Okay, sawa. Nataka nifahamu pia kuhusiana na dancers. Nimeona dancers wako hawa. Nimeanza kuwaona kipindi ambacho Mdee Music inaanzishwa na nini madensa wako. Lakini madensa pia nawaona kwenye show za wasanii mbalimbali kama Harmonize nawaona, kwa Sarafina nawaona. Nataka nifahamu kuhusiana na dancers wako. Swala la wewe la kushare madensa liko vipi kwa upande wako?
Sina tatizo na hilo kwa sababu pia kuna uhaba wa madansa Bongo na dancers wangu ni wakali sana, ni wazuri, top class, yani first class.
Okay.
So watu wengi wanatamani kufanya nao kazi. Sasa huwezi kumnyima mtu ugali wake bwana. Eti sasa mimi sina show afu ni wakataza wa kwenda kufanya show kwa sababu gani? Hai make sense kabisa. Nao wapate riziki yao, wana familia zao, wanahitaji kuendeleza maisha yao.
Okay. Okay, sawa. Mdee Music, Mimi Mars yuko chini ya Mdee Music. CEO wa Mdee Music yuko Marekani. Nataka nifahamu uendeshaji wa lebo ya Mdee Music uko vipi na CEO mwenyewe ana participate vipi, au kuna timu ambayo ipo huko Tanzania na hakikisha kwamba msanii wao Mimi Mars anakuwa kwenye standard zile ambazo ziko sawa na kuji-update pia?
Bado anaendelea, kuna mambo ya kidijitali tunazungumza, na pia kuna timu ambayo ipo Tanzania inanisimamia, ndio hao ambao unaona nakuja nao pia kwenye show. So kazi inaendelea. Tunashukuru kwa teknolojia.
Sema Bad Nation noma sana. Ukijiunga napo kwa utapendeza.
Nani?
Bad Nation.
Bad Nation.
Lebo kali sana.
Sasa mimi siwezi kwenda Bad Nation. Mdee Music bonge moja la lebo.
Hawezi kwenda Bad Nation jamani.
Sasa naenda kufanya nini mimi kule jamani?
Sema bosi mwenyewe pale na mwandishi mkali na vitu vingine vingi, ni package fulani, na ukizingatia sasa hivi ni moja kati ya wasanii ambao wanatengeneza A-list artists Tanzania. I wish labda kutengeneza ile duo fulani hivi kati yako na Marioo.
Tumefanya Lala, tumefanya Una, na pia kuna album yake mpya The Kid You Know, kuna nyimbo yetu pia kwa pamoja mle ndani. Kwa hiyo nahisi nimeshamnyang'anya vitu kadhaa.
Okay, sawa. Maswali yangu mawili ya mwisho. Huwa una miss kuexpose mahusiano yako?
Hapana.
Wewe fresh tu kwa private.
Yes, kabisa.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Ni private kabisa.
Kabisa kabisa.
Ulishawahi kufanya vitu au ushawahi kufanya kitu na mwanaume au hili niweke hivi? Kuna kipindi wanaume wote tunafanya vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu kwa ajili ya kuwaridhisha wapenzi wetu. Kwa upande wako ushawahi kufanya kitu kwa ajili ya kumridhisha mpenzi wako japokuwa kilikuwa nje ya uwezo wako?
Mara nyingi sana, maana mimi mpenzi wangu akiwa na furaha mimi ndo nakuwa na furaha zaidi. Kwa kitu kama naweza kukifanya hata kama siwezi nitapambana. Kwa nini mimi nishindwe? Nitafanya ili awe ana furaha, maana najua kitampa raha.
Watu sasa nimeweza kumuelewa Marioo alivyosema kwamba si unapenda swimming pool? Takujengea mama, nimekuelewa. Shukrani sana kwa time yako.
Shukrani sana, asante sana.
Haya, poa poa.
Wanageni tuko wote.